Hata vifanani, mimi nakwambia. Yule dada, mimi nilivyoambiwa mpaka nikasema hii sasa mbona hafanani na tabia hiyo?
Mm.
Mimi nimeambia eti analamba kila sehemu, kila sehemu.
Eh. Eh. Sema sasa ndo hivyo, yani ndo inavyokuwa hivyo, kwa sababu wenyewe wanasema ule mchezo bwana ni uchafu. Kwa hiyo yani wanasema mapenzi amna, sio laana.
Alafu kuna lolote watu wengine wanalaana. Laana serious nakwambia laana. Yule ukimwangalia kabisa, yule ukimwangalia ni malaya.
Yani kuna mtu mwingine sio malaya ila ni starehe yake.
Yule ni malaya, ni malaya.
Sasa
Vitendo anavyofanya vya kimalaya. Wewe mwangalie mtu nguo anazovaa, mwangalie mtu vinywaji anavyokunywa. Mwanamke anakunywa balimi, mwanamke anakunywa balimi.
unajua yani
Alafu anachonishosha yule, anakunywa balimi, alafu anakunywa na nini unajua? Na nini ile inaitwaje ile? Wanakula nini ile? Malasulasu.
Una wasiwasi wale manyama nyama kama vile.
Yaani nyama nzuri ishakatwa hivi, afu tuna kama zile nyeupe zinakataka zinawekwa pembeni, zile zinachomwa, wana pilipili yao testa hiyo.
Mm. Eh.
Jambo la vuta hivi mpira hii. Ah.
Sasa yani hiyo sio kwamba ndio inafanya yule mtu aonekane malaya. Hapana. Kuna muda unaweza ukawa na kiwango chako cha kunywa baridi au una kiwango cha kunywa Heineken. Kwa hiyo una hela yako inavyokuruhusu kwamba unywe baridi unakunywa.
Ah, ah. Mwanamke anunui pombe. Wewe ushawahi kuona wapi mwanamke anunua pombe?
Ah, kuna wanawake wanajitegemea wewe.
Uongo, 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 uongo. Hamna mwanamke anaweza kununua pombe wewe. Wanawake wote wadanganyi. Wote.
Ah, sema sasa mtu mwanamke anaenda sana baa, anaenda sana baa kweli atakumdanganya.
Wote wanawake wadanganyi bwana. Unamkuta mwanamke anaenda baa, ananunua, anaenda na chupa lake la maji ile. Anakunywa maji kale jita bovu. Sasa mwite wewe mpe ofu. Anaanza kukwambia nataka flying fish, nataka chavani, nataka desperado. Wakati mtu unakunywa mpaka nani ukisungura. Yaani mtu unashindwa kukaa tu ukasema bwana sikiliza, tuchukue kivanti kubwa hapa.
Ah, sasa pale si anakuwa na
Umeona bwana, na Sprite tunatisha.
sasa pale anakuwa anakudekea kwa sababu wewe anaona sasa niko na mwanaume saizi hapa, ngoja nideke.
Amdekee nani, amdekee nani ashindwa. Wewe mwanaume mwenyewe unajua mfuko wake ukoje. Maisha yamebadilika siku hizi Musa. Wewe si unakaa tu vibaya vibaya.
Ah, life limechange. Sema ndio hivyo, mimi nakwambia ule mchezo wenyewe nakwambia ili ufaidi ni uchafu. Kwa hiyo usije ukamchukulia mtu labda yani usije ukamchukulia mtu akifanya hivyo ndo sijui nini sijui.
Ndio mtu anakulamba masikio. Anapua.
Eh,
Kuna jamaa mmoja mimi alinifurahisha akaniambia yeye analambaga vidole.
we.
Jamani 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 nyinyi mtapata fungus nyinyi. Eh.
Sasa yani ngoja, yani kwenye starehe, yani starehe yako kitu kinachokupa raha, basi ndio ukifanye.
Alafu wewe nishagundua wewe naye Firauni wewe.
Ah ah.
Nimegundua hicho kitu, wewe Firauni wewe. Unapenda sana stori za kijingajinga. Mimi nilijua tu zile mada zikianzishwa wewe lazima tu uchangie. Eti kila mtu anapenda starehe yake, starehe gani?
Sasa wewe unafikiria sawa, kama una wewe unapenda mpira, mtu akizungumzia masuala ya mpira, basi lazima utaanza kuuchambua mpira.
Utachambua mpira lakini sasa sio kama wewe. Yaani wewe umeona unafurahi kutoka moyoni mada hizo zikipigwa.
Hiyo alafu hiyo mada sio kwamba eti mimi naifurahia, hata Mungu mwenyewe alivyotutengenezea, yeye mwenyewe kajua kabisa kwamba vijana wake tutaenjoy na tutapenda na tutalewa kabisa.
Hiyo nayo inanishtuaga hiyo mito ya pombe hiyo na mito ya maziwa wanawake 72 mbinguni. Ah, hiyo noma hiyo.
Eh, muona mwanamke Mungu mwenyewe mbinguni tupo kaweka wanawake 72
Hiyo noma hiyo. Kwa mwanaume mmoja.
kwa mwanaume huyu.
Sheikh Pozo umeona ikifika mada hiyo anavyokuambia.
Mm.
Sheikh Pozo anakuambia, "Sheikh, kifaa katika Uislamu sheikh, unakutana na mito ya pombe na mito ya maziwa, ila sio pombe hii ya nini ya duniani shekhe.
Mm.
Pombe ilobarikiwa. We pombe si lazima ulewe. We taja pombe ambayo ukinywa ulewe. Hiyo pombe inakuwa juisi."
Na ndio maana mimi mtu akiisemaga pombe vibaya.
Kwa kuna muda nakaa nawaza. Hivi ndio inakuwaje pale mko mbinguni?
Mm.
Unatafuta kimfereji chako, unafanya unapotea. Hivi huwezi ukagombana na malaika kweli?
Ah, kule wote mnakuwa kama malaika. Eh, yani kule wote mnakuwa kama malaika kwa sababu kule kila mtu yuko na mambo yake.
Ah. Basi mimi najua labda ndo mtu ushakunywa pale umepotea unaanza, oya Mikaeli, fanya mambo yako.
Ah, uwezi kugombana nao kwa sababu gani? Wale ni kama yani unafika kule ni kama VIP sijui nini, kama kuna huko wanakaa kina Mo, huko wanakaa kina nani, kwa hiyo huwezi kuwafikia.
Ah, kwa kumbe unakuwa kila sehemu kuna madaraja yake.
Eh, wale unakuwa unawaona tu wale, ah, bosi kubwa yule. Umeona? Ila wewe kwanza kuko na wewe naye una watu 72. Mm.
Maisha.
Unakula pombe. Sasa na mbinguni unyama.
Na wanawake wale wamesifiwa wazuri, wenye macho kama ya goroli, maziwa kama vifuu.
Mm.
Wamesifiwa hao. Sheikh Pozo anakwambia Shehe unapewa na nguvu za kuwa hendo shehe.
Ila sema
Ukitaka wenye mizigo hapo. Ah, yule shehe naye yule.
Mbinguni safi sana mbinguni.
Ah, mbinguni raha sana. Ndio maana mimi nikaona bora nianze kunywa hii ya duniani ili nikifika huko nakuwa sina ugeni, sina ugeni kabisa.
Mbinguni la mzoefu, mzoefu. Kwa sababu mtu huku duniani kama haunywi kule pia hutakunywa, kwa sababu huwezi kutoka huko eti ukaanza kujifunzia ulevi mbinguni.
Haiwezekani.
Hiyo itakuwa hata Mungu mwenyewe atakuona wewe unakurupuka.
Sasa hapo ndo natakiwa mtu wewe unakunywa nini maziwa tu. Hii na mito ya asali na asali ipo.
Na asali zipo.
Na asali ipo.
Mimi naona hawa wasio kunywa pombe duniani wanaenda kunywa asali huko.
Asali na maziwa.
Sisi hapa ndo tunaenda kula pombe zetu kama kawaida.
Ah, wewe mimi siwezi kuacha mtungi.
Unajua mtungi, mimi ndo nikashangaa. Kwa nini Yesu kaubariki?
Umeona? Ngoja nikwambie mfano mzuri. Umeona ni imani ya Kikristo. Imani ya Kikristo iko hivi. Wanakwambia pombe ni laana, ila sio dhambi.
Ndio.
Kwa sababu hadi wale wanaotangaza dini kwenye dini za Kikristo wanatakiwa wakimaliza wakanywe mvinyo kidogo kuweka akili zao sawa. Sasa kama unajua hivyo vitu vinaweka akili sawa, wewe unaendaje kuzuia bwana?
Unajua hata nani, umeona bangi? Bangi hairuhusiwi kwa sababu gani? Bangi inafanya upoteze kumbukumbu. Sawa, kwa sababu inaharibu ubongo wakati. Lakini pombe, yani hata mwandishi wa vitabu, ukinywa pombe unaandika kitabu vizuri. Hamna mtu mwandishi eti au sijui mtu dokta mkubwa anavuta vuta bangi, hamna. Ila pombe,
Hivi sasa saa ngapi?
Saizi. Saizi saa 4 hii. Umeona? Kwa hiyo kule mbinguni utaendelea kuenjoy kwa sababu kule mbinguni watu wanaifanya hapa wanakunywa togwa, mbinguni Mungu anaenda kuwapa togwa hiyo hiyo. Togwa hiyo hiyo. Upendi mademu hapa na kule haupati. Kule tunaendelea kuishi wenyewe sasa. Safi kabisa. Na mimi nikashangaa pale kwa Yesu hakuna mtu aliyeomba chai. Wote wakanywa zao pombe.
Huyu anaweka mvinyo wote.
Wote.
Hadi karamu ya mwisho imeandaliwa na mvinyo.
Umeona sasa? Wakaja wakaenjoy wenyewe, safi. Lakini ndio hivyo.
Ila wanawake wao hawakuwa kama wanawake wetu.
Wanawake wao
Wanawake wao kwetu mimi naona kama wachafu sana.
sio wachafu. Yaani ndio mchezo wenyewe unapotaka hivyo pilika pilika. Mimi nakwambia.
Mtu anakulambaje vidole bana, mtu anakung'ania kisigino, wewe toka hapa. Unaona mpaka unaangalia au kama una magaga, unajikuta gaga hauna. Au huyu anakuwa vampire.
Yaani ngoja nikwambie, yaani sometimes umeona kwa mfano kama watu wanavyoimba.
Wewe bwana, afu mimi nishakuona wewe. Wewe hapo, wewe nishakuona.
Mtu akiwa anaimba feeling ile mzee.
Wewe Musa.
Yaani sasa unakuta
Ameshakuona wewe hauwezi kuwa sawa. Kabisa mimi nakwambia huwezi kuwa sawa. Akili zako sio hata unawaza gani. Hauwezi kuwa sawa kabisa wewe.
Mimi nakwambia mimi nawaza mema. Sababu mimi siwezi kuwaza vitu vya ajabu.
Toka hapa, huna mema yoyote unayowaza. Toka, toka hapa. Huwezi kuwa sawa hata kidogo. Sijui ukoje.
Hata hao wa mbinguni mimi nahisi watakuwa hivyo hivyo. Kwa sababu hao wanawake wa mbinguni hao si wanawake wanatoka duniani wakifa, yaani kwa mfano kama sisi tunavyokufa, sisi tunaenda kule na hao wanawake waliokufa huku wanaenda kule. Sasa unakuta kama huku walikuwa ajabu ajabu, kule ndio wanaenda kufanya mara zaidi ya hapo. Ndio maana hata sisi huku nguvu tulizokuwa nazo tunaenda kuongezewa. Kwa hiyo kila mwenye nacho kwa anaongezewa tena mbinguni. Kwa hiyo ndio kukutana na balaa zaidi ya ile unayofikiria. Hey, sasa wewe niambie huko mbinguni inakuwaje? Penzi lake. Penzi la mbinguni sio mchezo.
Ni hatari sasa.
Huko balaa sema kwa sababu huko tunakuwa tuna mioyo ya kustahimilivu kila hali. Tunaishi tu safi.
Unajua hapa nishachoka. Fadhili sijui bado tu. Haongei chochote. Yule naye akiwa anapika kae chai sijui anajionaje.
Itakuwa hapa muda bado ndio maana hajatustua.
Yule anasemaga kama tayari yule. Anaweza akanyosha hata mkono.
Halo hapa mwanangu.
Ila mimi yule dada kanisikitisha sana.
Acha kusikitisha.
Nilivyoambiwa mimi, unalamba vidole unatafuta nini?
Wewe namba yake unayo?
Alafu vidole vya miguuni, vidole vya miguuni.
Namba yake unayo?
Toka hapa na wewe. Mimi naongea nini hapa, unaanza kuleta mambo yako ya uasherati hapa.
Yaani huyu dada unaweza kukuta labda unaweza kukuta nikapiga naye story.
Sori gani Musa, toka bwana.
Sawa, labda tukamshauri.
Ushauri nini sitaki.
Kwa sababu kama anachokifanya sio sahihi, bora tumshauri. Umeona? Kama una namba yake wewe nigee mimi.
Ah, ngoja nitoe simu chaji, mimi nakupa. Wewe fikiri Musa, mimi ndo nitakaye kuzika. Amini nakwambia mimi ndo nitakaye kuzika. Na nitakuzika kweli na laana yako. Nakwambia mtu mchafu unaniambia eti nikupe namba.
Mimi kufa nitakufa, lakini mpaka nizeeke. Sasa wewe unafikiri mimi nitakufa sasa hivi? Mimi bado.
Yaani kwa nini mpaka uzee?
Kwa nini mpaka uzeeke?
Si kwa sababu tunajitunza.
Kwa kujitunza utakuwa wewe.